Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na unaifuatilia chaneli hii bora ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tukiwa katika kipindi hichi maalum, tukiwa na mwamba membani Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, lipo jambo maalum sana ambalo linalokwenda kufanyika tarehe 20 kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni la kipekee sana, ni kwa watu maalum sana kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Hii ni fursa ya kwako, zikiwa zimebakia siku 5 tu maalum ili kwenda kukamilisha utaratibu wako na mambo yakawa mazuri kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kile awali ya yote tuanze kwanza kumsalimia Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Baada ya hapo tutajua nini kitakachoendelea katika kipindi hichi maalum biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali mwalimu?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Jalla jalalu. Naam. Alhamdulillah Rabbil alamin. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Tunaona katika jambo hili muhimu sana ambalo watu wanalipupia kwa dhati kabisa katika kujisajili katika dua ya tarehe 20 kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sahih.
Ni dua ambayo inakwenda kwa anwani ya kutengeneza upendo, furaha, utulivu, amani, kuondosha hasadi, fitna, hususan kwa watu ambao mabosi na wafanyakazi, wanandoa na ndoa zao, hakika nikimaanisha kwamba mke na mume, lakini vile vile na wale ambao wanaopenda kupandishwa vyeo na wale ambao wanataka angalau mshahara wake ni mdogo na yeye mshahara wake uendelee kuwa mkubwa zaidi, apate mafanikio yaliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Naona idadi ya watu inaendelea kuwa ni nyingi, na katika tarehe 20 zimebaki ni siku 5 tu kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Sahih. Subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo unawashauri nini au unawaambia nini katika siku hii ya leo Dr.
Tayib.
Sheikh Yusuf Diwan, mnamo tarehe 20 maandalizi yameshaandalika ya namna gani na jambo hili umeliandaa kwa ukubwa wa aina gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala?
Naam, al-akhi Sheikh Ahmad, tunapolizungumza suala la dua tunazungumza kitu kikubwa sana, na hasa tunapofanya dua kuwaombea watu pamoja nasi wenyewe katika masala mazima ya Mwenyezi Mungu ajalie ulfa, kwa maana ajalie mapenzi baina ya wanandoa, kwa maana waishi kwa mahaba na kupendana, kuwe na mawasiliano na mahusiano mazuri, lakini kadhalika kila mmoja acheze pati yake kwa ufasaha mkubwa, amuone mwenzake ni mtu bora, amuheshimu, amjali, amsikilize na kutekeleza yale mazuri mazuri yanayopendeza katika familia.
Naam. Naam. Sana. Naam. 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 Tayib. Hakika.
Hili ni jambo bora sana.
Naam.
Lakini kuna wale ambao wao ni wafanyakazi, lakini mabosi zao wanawasumbua, hawa wajali katika sehemu za kazi zao.
Hakika.
Hii ni fursa nzuri sana ya kuitumia.
Naam.
Lakini kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kuna wale ambao ndoa zao zina misukosuko sana, furaha hakuna, vurugu za kila namna, matatizo ya hapa na pale, mizozo, mapigano, magomvi.
Naam. Hakika.
Basi insha Allah mnamo tarehe 20 ya mwezi huu tumekusudia biidhnillah subhanahu wa ta'ala kunyanyua mikono na kusema na Allah subhanahu wa ta'ala ili kadhalika aweze kuwafanyia wepesi na kujalia familia zao ziwe na utulivu, lakini kuwe na amani, wao na mabosi zao wawe vizuri, na wanaotaka daraja na cheo Allah awapandishe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalalu. Wepesi. Naam. Wapandishe. Naam.
Maandalizi ni mazuri.
Naam.
Jambo la msingi ni mtu ambaye bila shaka anataka kuwa katika utaratibu huu awasiliane nasi, tumpe taratibu namna zilivyo, na yeye azitekeleze haraka kama jinsi ambavyo alivyotekeleza watu wengine, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora.
Naam. Naam.
Mathalan, wewe ni mwanamume lakini ndoa yako ina matatizo makubwa, mkeo hakusikilizi, mkeo hakujali, mkeo ni mtu ambaye anarukaruka sana.
Naam.
Tunaomba jina lako na jina la mkeo, tuseme na Allah kumwambia Mola wetu, waja wako hawa ya Rabbi waondolee vikwazo vinavyoharibu ndoa yao katika hali ya namna moja au nyingine.
Ndoa yao. Naam. Naam.
Lakini kadhalika kama wewe ni mke na kadhalika unapata tabu sana kutokana na mume uliokuwa naye, inawezekana anarukaruka sana, inawezekana mizozo ni mingi sana, inawezekana maelewano na mafahamiano hakuna.
Naam.
Basi hii ndio fursa ya wewe kuitumia biidhnillah kwa kutuma majina yako na majina ya mumeo. Tuseme na Allah, tumwambie ya Rab, ikiwa kama kuna vikwazo vinavyoharibu ndoa hii, Mola wetu wewe ndio mwenye kuweza kuondosha vikwazo hivi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema miongoni mwa dua zinazojibiwa kwa haraka ni zile dua ambazo mtu anaweza kumwombea ndugu yake bidhahril ghaib, hali ya kuwa mwenyewe yupo mbali, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anamweka malaika, na huyo malaika katika kichwa chake anakuwa anaitikia dua biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Dua ya naam subhanahu wa ta'ala. Naam.
Al-akhi Sheikh Ahmad, mmoja katika wanavyoni na wasemi wakubwa, wanasema innal karima idha nadaita qala nam fakaifa billahi dhil an'ami wal karam fabsit lahu lkaffa lan tatiyaka farighatan faqad sa'alta alladhi sawaka min adam.
Naam doktor. Hakika.
Sikiliza maneno haya.
Naam.
Huyu bwana mkubwa anasema innal karima, hakika mtu aliye mkarimu, idha nadaita qala naam, pindi ambapo unapomwita mtu mkarimu, siku zote huwa ni mtu ambaye ana tabia ya kukuitikia pale ambapo unapomwita mtu mkarimu katika hali za namna hiyo.
Naam.
Sasa kama mwanadamu tu ambaye mwenye sifa ya ukarimu, ukimwita akuonyeshei dharau, ukimwita akuonyeshei kejeli, ukimwita haraka anakuja upande wako.
Naam.
Fakaifa billahi dhil an'ami wal karam, ni vipi sasa ewe ndugu yangu kama tutanyanyua mikono tukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala mwenye neema nyingi na ikramu za aina mbalimbali.
Mbali mbali.
Je, unahisi Mola wetu atatuacha? Mimi kwa imani yangu iliyo madhubuti kabisa kwa Mola wangu, naamini tutaponyanyua mikono tukimwambia Mola wetu, hapo ulipo, katika nchi uliopo, mazingira uliopo, Mola wetu anajibu dua, Mola wetu anasikiliza katika yale ambayo tunayemwomba.
Naam.
Bwana mkubwa huyu akamaliza maneno yake, anasema fabisit lahul kaffa lan tatiyaka farighatan, akasema basi kunjua viganja vyako vya mikono, lakini kadhalika na useme na Allah subhanahu wa ta'ala, lan tatiyaka farighatan, kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala hatokuletea vitakavyosababisha wewe kuvurugikiwa au kuharibikiwa. Mwenyezi Mungu hatokuletea katika hali ya namna hiyo, maadamu umemuomba yaqinan wa imanan thabitan, umemuomba kwa yaqini na imani ambayo iliyo madhubuti katika hali za namna hiyo. Faqad sa'alta alladhi, bila shaka ufahamu na ujue umemuomba yule ambaye sawaka min adamin, ambaye amekufanya kuwa upo baada ya kuwa alikufanya kuwa haupo. Sasa wewe upo. Ikiwa kama ulikuwa haupo, Mwenyezi Mungu akakufanya kuwa upo, maana yake pia matatizo uliokuwa nayo yaliyopo sasa hivi Mwenyezi Mungu anaweza kuyafanya kuwa hayapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jisajili hivi sasa biidhnillah. Orodha ya watu ni wengi sana waliojisajili katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo na wewe ingia katika orodha hii kwa kufuata taratibu, tekeleza haraka, kwa sababu siku zimebakia ni 5 tu, ili twende tukanyanyue mikono na kumwambia Allah atengeneze, ajalie sulhu, ajalie kheri ambayo tunazitamani kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Naam.
Hapo kidogo naomba nimwelekeze ndugu mtazamaji katika mambo haya muhimu sana, katika yale ambayo yanakusudiwa sana kuyafanya yeye kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni dua hii maalum sana inakwenda kutengeneza upendo, furaha, utulivu kabisa baina yako wewe na mume wako, mume na mke, au wafanyakazi na mabosi wao, au bosi na wafanyakazi wake, halikadhalika na wewe ambaye unayekusudia kwa dhati kabisa uweze kupandishwa daraja, upate mshahara uliokuwa mzuri. Hii ni fursa ya kwako, ni tarehe 20 na zimebaki siku 5 kama anavyotueleza Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Yughayyir ma bi anfusihim.
Na hakika Mwenyezi Mungu anasema hana sifa au hana kawaida ya kubadilisha chochote kile ambacho wewe binafsi yako hujataka kubadilika, lakini ukisema kwamba mimi nianze kubadilika, basi Mwenyezi Mungu anayafanya kwako yanaweza kuwa katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa, kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Mtafute Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali akupe utaratibu bora kabisa kupitia mawasiliano hayo unayoona hapo chini ya skrini yako, uweze kumtafuta moja kwa moja. Ikiwa upo nchi za nje mtafute, ikiwa ndani ya nchi ya Tanzania mtafute. Na bahati nzuri ameeleza vizuri kabisa Dr. Sheikh Yusuf Diwan jambo hili, hata uwe katika nchi za nje, ikiwa ni Marekani, Ufaransa, Uingereza, popote pale, au hata nje ya mkoa wa Dar es Salaam, wewe usione tabu sana mpaka uweze kufika hapa. Hapana, ikiwa Dr. amesema malaika wa kheri huwa wanakuja katika kichwa chako, wanaitikia ile dua ambayo imewasilishwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan, basi mambo yako yataweza kwenda kuwa katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jitahidi sana kumtafuta Dr. Sheikh Yusuf Diwan kupitia mawasiliano hayo au namba hizo unazoona chini ya skrini yako, uweze kupata utaratibu wa kujisajili katika dua hii ya tarehe 20. Zimebaki ni siku 5 tu, fursa ni ya kwako sasa. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, hapa katika utaratibu wa kwenda kumalizia malizia kipindi hichi, nilikuwa naomba uwafahamishe ndugu watazamaji katika hili jambo muhimu sana.
Yallah.
Je, siku ya tarehe 20 ni maandalizi yapi ambao wao wanatakiwa kuyafanya au wewe unaweza ukawaandaa vyema katika kuyafanya mambo haya mazuri inshallah?
Na maandalizi yaliokuwa bora ni kila mtu anajijua zaidi kuliko mtu mwingine. Balil insanu ala nafsihi basira, manake mwanadamu anajijua vizuri kuliko mtu mwingine.
Hakika ala nafsihi basira. Tayib, mwenyewe. Naam.
Sasa katika hali za namna hii maana yake ni nini? Inawezekana wewe hapo ulipo ndio unajua matatizo yako yanayokusumbua ni wewe na mumeo, au ni wewe na mkeo, au ni wewe na bosi wako, au ni bosi pamoja na wafanyakazi wake, au kadha wa kadha.
Naam. Naam.
Yale ambayo wewe unayafahamu, mathalan ni wewe na mumeo, basi jambo la kujiandaa ni wewe kutumia majina yako na majina ya mumeo, tuseme na Allah atengeneze sulhu baina yenu.
Mwenyewe. Naam.
Au wewe na bosi wako, tuseme na Allah atengeneze sulhu baina yenu. Au kadhalika unataka kuhamishwa hapo ulipo, kuna labda kuna branch nyingine ambayo unahisi hiyo itakuwa bora zaidi, basi kadhalika ni vizuri baina ya jina lako na bosi wako na pale unapotaka kuhamia, tuseme na Allah Mola wetu, mja wako huyu fulani anataka kuhamia mahala fulani, ya Rabbi fanya wepesi kupitia kwa bosi wake huyu, mambo yake yaende katika hali ambayo ilikuwa bora.
Hakika.
Lakini kadhalika kuna maandalizi muhimu sana ambayo baada ya kuwa tayari umetuma majina yako, kuna taratibu unapewa, ambayo ndio maana tukasema atupigie kwa namba zetu, alafu sisi tutampa utaratibu uliokuwa bora au tekeleze kwa haraka, aingie katika orodha ya watu hawa biidhnillah. Mimi binafsi sina hata chembe ya wasiwasi kwa Mola wangu, kwa sababu Mola wetu anajibu dua.
Naam.
Allah anasema ud'uni astajib lakum, niombeni na lau kama mtaniomba mimi Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu anasema nitakujibieni na kukupeni kile mnachotaka, na mambo yaende katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Astajibu lakum. Naam. Wa ta'ala. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Kwa kumalizia na swali la mwisho kabisa kwa ndugu mtazamaji hapa, itakuwa ni fursa bora kabisa, lakini kabla ya kumalizia swali la mwisho, nipende kukusisitiza ndugu mtazamaji, utachukua mawasiliano Dr. Sheikh Yusuf Diwan hapo chini ya skrini yako ili uweze kumtafuta moja kwa moja upate utaratibu wa kujisajili kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fursa hii ni ya kwako, tena ni fursa nzuri kabisa, na naamini Mwenyezi Mungu atafanya mambo yako kwenda katika hali na mustawa kwa bora kabisa. Chukua namba hiyo, mtafute Dr. Sheikh Yusuf Diwan akupe utaratibu wa kujisajili katika dua hii biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, katika dua hii naona itakuwa imesheheni mambo mazuri kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ya Allah, ya Allah.
Lakini mwisho, kabla ya kumaliza, naomba tu uweze kutueleza, je, ukomo wa watu hawa ni watu wote wote au Ipo idadi ya majina tayari wanakaribia kumalizika.
Tuna idadi maalum na hiyo idadi mimi sitaki kuitaja, lakini ni idadi maalum na watu wamebakia wachache sana katika idadi hiyo.
Naam. Allahu akbar.
Kwa hiyo yule ambaye atakayefanya haraka kuingia katika orodha ndio atakayekuwa amefanikiwa. Kuna baadhi ya watu ambao watatupigia na kutuambia, Shekhe, na mimi naitaka hiyo fursa, tutamwambia tayari kwa orodha tulioitaka imekamilika, labda usubiri kwa wakati mwingine tena, iwapo kama tutalifanya tena katika hali ya namna hii.
Mashaallah. Imekamilika.
Manake watu wafanye haraka, kwa sababu nafasi zilizobakia, orodha tuliohitaji imebakia kidogo sana, insha Allah biidhnillahil karim.
Sana. Tayeb. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Mimi nimalize kwa kusema tu fursa ni ya kwako katika dua hii ya tarehe 20 ya mwezi huu wa tano biidhnillah subhanahu wa ta'ala, yakiwa yamebakia ni masiku matano tu kuweza kuingia katika dua hiyo yenye kutengeneza furaha, amani, upendo wa dhati kabisa, vile vile kutengeneza mahusiano mazuri baina yako wewe na mume wako au mume na mke wake, lakini vile vile na kutengeneza mahusiano mazuri baina ya mfanyakazi na bosi wake au bosi na mfanyakazi wake, na kupandisha daraja, vyeo viwe vizuri na mshahara angalau uweze kupata donge nono ambalo utakalokufanya uweze kuishi maisha yaliyokuwa bora kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtafute Dr. Sheikh Yusuf Diwan kupitia mawasiliano hayo ambayo unaona chini ya skrini yako hapo, akupe utaratibu wa kujisajili ndani ya dua tarehe 20 biidhnillah subhanahu wa ta'ala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tafuta kwa WhatsApp namba.
0712316222 au 0756634277.